31, 2025 ilitimia, huku hali ya mtandao ulikuwa upatikani kabisa. Nyuma ya pazia ya giza hili totoro la taarifa, MwAnA kWeTu aliyapata mengi juu ya hali ilivyo katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Kwanza MwAnA kWeTu aliambiwa hili. Kituo kimoja cha kupiga kura walijitokeza wananchi wengi kupiga kura. Shida ikawa jamaa hawataki kuchukua karatasi za kupiga kura za mbunge wala rais. Jamaa wanaosimamia uchaguzi wakawa wamechanganyikiwa, lakini hali ilikuwa hivyo. Wapiga kura wanasema sisi tunampigia kura diwani tu. Msimamizi wa uchaguzi hauna mamlaka ya kunilazimisha kupiga kura tatu. Mimi napiga kura moja tu ya diwani. Katika kituo hiki wapiga kura walikuwa na mahaba na mgombea udiwani wa ACT Wazalendo. Kazi ilikuwa kubwa. Wapiga kura wanasema sisi hatuoni maana ya kumpigia kura mbunge wala rais. Kilichotokea baada ya kutangazwa matokeo ni vurugu kubwa. Mpaka muda huu wananchi wako majumbani mwao, hakuna kutoka nje.
Then I thought about the parents, man. Why do they suffer so much? If they have the parents, why? If you really don't want no children, why do you have them? If you really don't want no children, man, why? Why?
MwAnA kWeTu pia siku hii ya Oktoba 31, 2025, siku ya mwisho ya mwezi wa 10 wa mwaka wa 2025, liliibuka jambo hili.
Sio kwema bwana. Pale nyumbani ng'ambo yake kumenuka bwana. Mabomu yanapigwa huko Ilemi kule kwa kina mama mdogo. Hivi ninavyokuambia hivi. Yaani hali sio shwari, mkae kwa tahadhari sana na kazi zenu. Sisi hapa tumepiga piga tu mabomu hadi majumbani mwetu humu, lakini tumekaa ndani. Yaani nafikiri ni ile wakiwaona tu vijana wawili watatu apiga mabomu. Yaani hawakutaka watu wowote nje. Ilemi nasikia kimenuka huko. Hamna magari yanayotembea barabarani, barabara kuu. Ndio hali ya Mbeya ilivyo, lakini wanavyosema shwari tunawashangaa. Hamna daladala, hamna bodaboda za kuvizia, bajaji hamna. Ndio hali tulionayo. Hivi kimenuka kule nyumbani. Maduka wala mimi sinafanyia hapa nyumbani, sijafungua. Sisi yuko mmoja tu anafanya kwa wiziwizi, tunaye akisikia pu amefunga. Amepiga mabomu mimi hadi nyumbani, kwa sababu nyumbani kwangu barabara ile ya lami inayofuata barabara ya pili ndio kwangu. Kwa hiyo hamna kinachoendelea. Kwenye bado tumeshinda ndani, lakini yanapigwa maiti nyingi sana rufaa Meta, na unashindwa mtu kwenda kutambua. Sasa utaenda kutambua wapi, unapitia wapi? Hamna daladala. Sijui kwa hali ya kesho, yaani gari ni zinahesabika barabarani, hamna.
Chozi yangu yote inamalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, mie paka ni mawazo wo, mie paka ni kuwazawaza, we unaenda, naenda kama ile njia yako enda, kama ni maisha yako fata, we dada, rwelon, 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 think that's the way. Rwelon, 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 think that's the way. Leo paka ni mawazo wo, hapo nani ya chango, kama we unaenda, we unaenda, we unaenda. Right on, right on, right on, think that's the way. Right on, right on, right on, think that's the way. Right on, right on, right on, think that's the way.
Safari ya MwAnA kWeTu kwa siku hii aliyapata haya.
Hawaruhusu kabisa, hawaruhusu. Sasa sijui mpango wao ni nini, sio watazika wenyewe, maiti watazika wenyewe, yaani kwa sababu watu waliokufa ni wengi, moto zimejaa, moto zote zimejaa na kabisa wakati maiti ni nyingi hazijulikani, watu hawaogopi kabisa, watapo kwa hiyo ni wale ambao kwa mfano kama sasa hivi nilikuwa naongea na binti yangu yuko anasema mama, akasema kwanza kulikuwa na nani vilio mpaka kwenye barabara kulia saa 12 wameamka napo, akaambia kwa dakika hii tumepiga kelele. Akasema zinapiga ni risasi sasa hivi, sio mabomu, ni risasi kabisa, ni risasi. Akasema kuna jirani yangu hapa yeye sasa hivi anaomboleza, sema mdogo wake ameenda kazini jana, amepigwa risasi ametoka, kwa sababu wameshasema hakuna kutoka nje.
Okay, right channel.
Sasa hawaruhusiwi kutoka nje, wakitoka nje risasi, kutoka nje.
The sound should now be at the right speaker.
Sasa kuna baba mmoja maskini, mzee, mtu wa makamu, anauza genge, akatoka aenda gengeni akachukua vitu matunguli tena mwenzetu Kiswahili unategemea unapopika ukachukua gengeni.
Okay. We are currently testing testing lighting.
Kwa hiyo ina maana ya kujiandaa. Anasema ameshambuliwa kama nyuki, akaambia wanangu, mimi ni mtu mzima hapa, niko ni kama baba yenu, tena nimetoka ndio mmekuja, mimi nimekuja chakula tu hapa, ndio kumwachia baba yao.
Testing LED screen. Testing volume. Volume. Testing video.
Akachukua vitu vyake gengeni, akamwambia tutoke twende.
Testing pyrotechnics.
Anasema jana na wasema nilitoka kachukue maji dukani, baada ya kuona maduka moto ziko wazi.
Okay. We are about to do a full frequency sweep.
Akasema pale nyumbani mama, niliacha kila kitu, nilikimbia kwa sababu lilikuja kundi la watu. Hata nilikimbia, niliacha kila kitu, japo nje watu ni wengi sana. Sasa unajua tena nyumba zetu za Kiswahili ni wapangaji wako zaidi ya ngapi, wako hazina wingu, utafanya nini?
Transistors.
Kwa hiyo inabidi watoe nje, na joto ile wanafanyaje? Utakaa ndani, lazima watoke nje, watoke kibarazani. Na anasema maduka yenyewe duka ni moja moja nalifungua, na sio kama alifungua kwa mbele, anafungua kwa nyuma.
2 pillars.
Kwa hiyo nimepita kwa nyuma kuchukua vitu.
5 pillars. 10 pillars.
Tu msikilizaji wangu ya Oktoba 31, 2025 ambayo MwAnA kWeTu ameyapokea tangu ile saa 6 na dakika 1 ya usiku hadi saa 8 ya mchana kwa saa za Afrika Mashariki.
Come we go burn down Babylon one more time. Come we go chant down Babylon one more time. For them soft, yes them soft. Them soft, yes them soft. So come we go chant down Babylon one more time. Men see their dreams and aspiration crumble in front of their face. And all of their wicked intention to destroy the human race. Has gone to naught, and now I know, and that's how I know. A reggae music, come to chant down Babylon, the music, come to chant down Babylon, this music, come to chant down Babylon, this music, come to chant down Babylon. Come we go chant down Babylon one more time. Come we go chant down Babylon one more time.
Hawaruhusu kabisa, hawaruhusu. Sasa sijui mpango wao ni nini.
Hamna daladala, hamna bodaboda za kuvizia, bajaji hamna. Ndio hali tulionayo. Hivi kimenuka kule nyumbani. Maduka wala mimi sinafanyia hapa nyumbani, sijafungua. Sasa yuko mmoja tu anafanya kwa wizi wizi, tunaye akisikia pu amefunga. Amepiga mabomu mimi hadi nyumbani. Kwa sababu mimi nyumbani kwangu barabara ile ya lami inayofuata barabara ya pili ndio kwangu. Kwa hiyo hamna kinachoendelea. Kwenye bado tumeshinda ndani, lakini yanapigwa maiti nyingi sana rufaa Meta, na unashindwa mtu kwenda kutambua sasa, kwenda kutambua wapi unapitia wapi, hamna daladala. Sijui kwa hali ya kesho, yaani gari ni zinahesabika barabarani hamna.
Chant down Babylon, reggae music. Chant down Babylon, reggae music. Chant down Babylon, reggae music. Chant down Babylon, reggae music.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika matumaini makubwa ya Watanzania yapo kwa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ. Watanzania wamebeba sahani yao yenye moyo wa matumaini kwa Jeshi la Wananchi Tanzania lililoundwa mara baada ya kuvunjwa kwa King African Rifle, jeshi la Uingereza.
Spirit of the Lord is upon me. His anointing is empowering. The kingdom of the Lord is within me, and He's calling me to the heavenly. Be walking in His favor and graces, just like heaven. Oh, heaven, heaven on earth. Oh, heaven.
MwAnA kWeTu katika hili anashauri hata vikosi vya Jeshi la Wananchi Tanzania vilinde hadi hospitali zetu ambazo zinapokea miili ya waliofariki katika kadhia hii, maana kumekuwa na mashaka katika hali hii katika baadhi ya maeneo juu ya maiti hizo zinazopokelewa. MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu tunataka kwenda kutambua miili, lakini usafiri hakuna. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.
Be walking in His favor and graces, Like heaven on earth, something's moving, something's changing. See His glory, feels like heaven on earth. Hey. Ooh. Oh, moving. Oh, something's moving, something's changing. See His glory, yeah. Something's moving, something's changing. See His glory. There is lightning and thunder, miracles and wonders, sound of many waters, heaven on earth. Say, sound of many waters. Oh, yeah. Heaven, heaven on earth. Oh, yeah. Heaven, yeah. Oh, heaven, yeah. Heaven on earth, thine is the kingdom and the power and the glory forever and ever and ever.